Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika dondoo za kimichezo ambazo zimejiri hii leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kimetua mjini Arusha kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Arusha United utakaopigwa Agasti 15 mwaka huu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa mwaliko maalumu wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Kikosi cha Simba Sports Club imefikia Masai Lane Safari Lodge mjini humo na huo utakuwa mchezo wake wa tatu tangu warejee kutoka mchini Uturuki wiki iliyopita walipokuwa kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi 2018 2019 baada ya sare mbili ya bao 1-1 dhidi ya Sante Kotoko na sare ya bila kufungana dhidi ya Namungo FC ya huko mkoani Lindi. Mchezo huo wa kirafiki ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa Jumamosi wa Ngao ya Jamii dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza, ikiwa ni kiashiria cha ufunguzi wa pazia la mshike mshike wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Huo utakuwa mchezo wa tatu wa kirafiki wa timu hiyo chini ya kocha Mbelgiji Patrick Augen tangu kikosi chake kirejee kikitokea nchini Uturuki kilipokuwa kimeweka kambi ya wiki mbili, ambapo kikiwa mchini humo pia kilipata michezo miwili ya kirafiki ikishinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja. Kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kinatarajiwa kuondoka mjini Arusha mapema mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo wa kirafiki, na tayari mashabiki na viongozi wa timu hiyo wameshaanza kuwasili mjini Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo. Katika mchezo wa Ngao ya Hisani msimu 2017 2018, Simba Sports Club walikutana na watani wao wa jadi Young Africans wenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku wekundu wa Msimbazi wakiibuka mabingwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Hizo ni baadhi tu ya dondoo ambazo zimejiri hii leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kupitia Shutikali TV. Mimi ni Ahmad Mzura, kwaheri.